Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Leo majira ya saa 10 kamili jioni, wananchi Yanga wanatarajia kushuka dimbani katika viwanja vya Kaitaba kwenda kuikabili timu ya Kagera Sugar, ambapo Yanga wanahitaji kupata alama tatu ili kuendelea kujiweka katika mahali pazuri. Tunaona ligi ilisimama kwa sababu ya mashindano ya AFCON, hatimaye ligi ya soka la Tanzania NBC Premier League ikawa imestopu kwa muda, lakini sasa ni baada ya Taifa Stars kuondolewa katika mbio hizo, sasa ligi imeshakwisha kuanza upya na leo rasmi ndio hivyo, Yanga watashuka dimbani kwa kabili Kagera Sugar. Kocha Gamondi amekuja na kikosi chake akiamini kikosi hiki akienda kwanza nacho kitaenda kumpa ushindi mapema kabisa dhidi ya Kagera Sugar ikiwa wakiwa huko huko mkoani. Na siku zote kama tunavyofahamu, siku zote Yanga akicheza mkoani mechi huwaga ni ngumu kwelikweli, kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Katika siku hii leo, unadhani kweli Yanga ataweza kuruma mbele ya Kagera Sugar? Kikosi ndio hiki hapa ambacho ninaenda kutajia kocha ambacho kocha Gamondi amekuja nacho. Golini kama kawaida taka Abdul Twalib Mshery, golikipa mzuri, golikipa ambaye alidaka katika mechi ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar, lakini pia aliweza kujitahidi kuweza kudaka. Tunafahamu kabisa Diarra yupo huko nchini kwao wakiendelea na mashindano ya AFCON. Kwa hiyo leo kama kawaida Abdul Twalib Mshery atakuwa golini. Wakati huo beki wa pembeni kulia atakuwepo Yao Tohora Kuasi, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Kiufupi ni kwamba wananchi Yanga kumsajili mchezaji huyu hawakumsajili bahati mbaya, ana kiwango kikubwa cha hatari, na ndio maana yeye ndio huwa anamweka Kibwana Shomari kukaa benchi, na kwa sababu yeye kipaji chake ni kikubwa sana cha kucheza mpira, yani Yao Tohora Okwasi atakuwa katika eneo hilo. Wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Romaresa Motambala, waziri wa maji. Kupewa jina hilo sio bahati mbaya, ni kutokana na kiwango chake kilivyo kikubwa uwanjani. Anakuonyesha zile sambusa za kugawa huku na kule, lazima mwenyewe utapenda, na ndio maana wakampa jina la waziri wa maji Joyce Romaresa Motambala. Atakuwepo katika eneo hilo. Eneo la ulinzi atakuwepo Gift Freddy, atakuwepo katika eneo hilo akiwazuia wapinzani wasipite, yani Kagera Sugar akiwazuia wasiweze kupita, atakuwepo hapo Gift Fred. Lakini pia hata kwa peke yake atakuwa na Dickson Job, mchezaji ambaye ana kiwango kizuri na akikuoneshea mbwembwe zake uwanjani utapenda. Ana mchango mkubwa anapokuwa uwanjani, anaonesha kile alichokuwepo nacho, na ndio maana kocha huwa hamweki bench. Dickson Job kama kawaida atakuwepo. Lakini eneo la kiungo atakuwepo Jonas Gerard Mkude. Mkude atakuwepo katika sehemu hiyo. Tunaona hata katika mechi iliyopita alifunga goli. Hatimaye katika siku hii ya leo kocha Gamondi anazidi kumwamini, na ndio maana leo katika kikosi hiki anaenda kumwanzisha kama kawaida Jonas Gerard Mkude, huyu atakuwepo katika eneo hilo. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa na Khalid Aucho, mchezaji ambaye naye ana mwimbo zake, ana vitu vizuri, utapenda akiwa uwanjani akiwazungusha upinzani utapenda. Khalid Aucho atakuwepo naye katika eneo hilo hilo akionyesha mashambulizi ya nguvu, akifanya kila ambacho anacho. Lakini eneo la kiungo mshambuliaji atakuwepo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani kiukweli anaweza kufurahisha kutokana na yale ambayo huwa anayafanya, hasa katika mbio za mabingwa barani Afrika, ambayo yale ambayo huwa anayafanya huwa yanawafurahisha sana mashabiki wa Young Africa. Ni jinsi ambavyo huwa anaforce ushindi, lakini jinsi ambavyo huwa anafunga magoli, magoli yake ni ya kibabe kwelikweli. Pacome Zouzoua kama kawaida atawekwaje benchi sasa? Kama kawaida yupo, kama kawaida kwenye kikosi yupo na anaenda kuanza kama kawaida. Wakati huo winga wa pembeni kulia atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, furaha ya mashabiki wa Young Africa ni kama kawaida, naye atakuwepo Max Nzengeli akiwa nzingelea nzingelea Kagera Sugar huko katika viwanja vya Kaitaba. Kama kawaida Max Nzengeli atakuwepo hapo akinzingeli nzingeli magoli, akinzingelia nzingelia goli la Kagera Sugar. Max Nzengeli atakuwepo hapo, mzee wa kuchomekea. Wakati huo eneo la kushoto atakuwepo winga wa kushoto atakuwepo Sikuduma Kudubera. Sikuduma Kudubera mzee wa mapiano huyu atakuwepo kama kawaida, na yeye akipewa nafasi huwa anaonyesha kile ambacho anacho, licha kwamba huwafurahisha mashabiki kwa kufanya fanyale mambo yake uwanjani na zile mbwembwe zake ambazo huwa anazifanya huwakosha sana mashabiki, mbwembwe zake huwakosha sana mashabiki wa Yanga, lakini kama kawaida na yeye yupo kama kawaida, mzee wa mapiano Sikuduma Kudubera yupo kama kawaida kwenye kikosi cha leo cha Yanga kinachoenda kuanza leo dhidi ya Kagera Sugar. Eneo la ushambuliaji atakuwepo Clement Mzize, fahari ya Tanzania huyu, kama kawaida.
Kawaida yupo akipewa nafasi huwa anaonyesha kile ambacho anacho. Tunaona hata katika mechi iliyopita alifanya kitu kikubwa na kujipatia hat-trick ya kufunga magoli matatu. Kwa hiyo kama kawaida katika siku hii ya leo yupo na ataenda kwanza kama kawaida. Kocha Gamondi anatambua umuhimu wake, na ndio maana katika siku hii ya leo, katika mechi hii ya leo anaenda kwanza naye kama kawaida, aendelee kuonesha yale yale ambayo amekuwa akiyafanya, na hiki ndio kikosi ambacho kocha Gamondi amekuja nacho katika siku hii ya leo, akiamini kuwa kitaenda kumpa ushindi alama tatu za kibabe wakiwa mkoani huko katika viwanja vya Kaitaba katika siku hii ya leo. Yeye anaamini kuwa kitampa ushindi. Wewe unakionaje kikosi hiki? Unahisi kipo sahihi kweli Yanga atatoboa mbele ya Kagera Sugar au atapoteza? Tuma komenti yako, tuma maoni yako hapo na tutayapitia, lakini nikumbushe kwamba hii ni Mpira Online. Kama huja subscribe ni kusi tu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.